Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Anazeta Siata. Tunaanza na soka nchini Marekani ambapo klabu ya Inter Miami inapanga kumwenzi nahodha wao Lionel Messi kwa njia ya kipekee. Kwa mujibu wa ripoti ya Reuters, uwanja mpya wa timu hiyo utakuwa na jukwaa maalum utakalopewa jina la Messi. Hatua hii inaonyesha mchango mkubwa wa nyota huyo tangu ajiunge na klabu hiyo, akisaidia kuongeza umaarufu na mafanikio ya timu hiyo ndani na nje ya uwanja.
Well, this is from a robust distance, but doable for certain players, including the man over the ball. No other option here. Lionel Messi on the free kick takes a deflection. It's in! And just like that, we're level at 2.
I'm sure there'll be questions asked about the wall. Does the wall separate when Messi goes to take it? And yes, you've got to look at Wolf there. He goes side on. And yes, it takes a wicked deflection. Freese has no chance. But when you're in the wall, you can't do what Wolf does there. He's open body and then he turns his body to the side. If you're in the wall, you've...
Na tukielekea soka la wanawake, mshambuliaji Catarina Macario amekamilisha uhamisho mkubwa kutoka klabu ya Chelsea na kujiunga na San Diego Wave FC inayoshiriki ligi ya wanawake ya Marekani NWSL. Taarifa zinasema mkataba huo ni miongoni mwa mikubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika soka la wanawake, jambo linalodhihirisha thamani yake kubwa katika mchezo huo.
I'm so excited to be here with you guys today and to be here and officially be joining San Diego Wave FC. This is a special moment for me. San Diego is obviously where I grew up, and it's where all my journey began. So to have this opportunity to come back and represent this great club means a lot to me. I'm so grateful that they've shown me so much belief and for the opportunity of to be a part of what they're doing here. Just to have Sabrina here just shows the ambition of the club. And I think, from the bottom of my heart, I could not be more grateful for you guys, for Cami, for taking this chance on me and for bringing me home. So thank you very much.
Na barani Afrika, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ilipata matokeo ya kusikitisha baada ya kupoteza kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Estonia. Mechi hiyo ilikuwa na ushindani mkali ambapo Kenya ilisawazisha bao dakika za mwisho kabla ya kuingia katika mikwaju ya penalti ambapo bahati haikuwa upande wao. Na hatimaye nchini Senegal, shirikisho la soka linachukua hatua na kukata rufaa katika mahakama ya usuluhisho wa michezo, Court of Arbitration for Sport, kufuatilia kubadilishwa kwa ushindi wao wa AFCON dhidi ya Morocco. Kwa mujibu wa ESPN Africa, Senegal inaamini kuwa uamuzi huo haukuwa wa haki na wanatarajia haki itendeke kupitia rufaa hiyo. Na hizo ndizo habari za michezo kwa sasa. Mimi ni Anazeta Siata, tupatane wakati mwingine kwa habari zaidi.